Studio session sasa ni rahisi sana, kwani sitafuti notebook tena kuandika mistari yangu. Nikiwa na Big Makini ni kuchana tu.
Make money, money, make money, money, money. Weka mkwanja kwanza mezani ndo kisha nichane kisha nabane kama vipi pisha uone pumzi ndogo ruti ndefu wamekwisha kabisa ome janja kama komani sababu ya dem zima mkwanja uone palipo patamkwa what napiga kazi watu hatutaki.
It's more the new note.
Infinix, the future is now.
Mwimbaji wa nchini Uganda Juliana Kanyomozi amekuwa mama kwa mara nyingine tena. Ametangaza kupitia akaunti yake ya Instagram kujifungua mtoto wa kiume ambaye amepewa jina la Taj. Ameweka picha akiwa amembeba mwanaye baada ya kujifungua. Hii ni picha ambayo ameiweka Jumatano hii na kuandika "It's a boy. Say hello to Taj." Akaandika tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2020, akimaanisha kwamba mtoto huyu amezaliwa Jumanne ya tarehe 12. We are thrilled, kwamba tumefurahi, furaha kubwa kabisa imetawala. To God be the glory. Kwa hiyo ni furaha kweli katika maisha ya mwimbaji huyu mkongwe wa nchini Uganda ambaye kwa mara nyingine tena amepata mtoto wa kiume. Ikumbukwe kwamba mwaka 2014 Juliana alimpoteza mwanaye ambaye alikuwa kiume pia aitwaye Keron Raphael Kabugo. Unakumbuka mtoto huyo aliugua kwa muda mfupi sana huko nchini Kenya, na hiyo ilikuwa ni habari mbaya kweli kweli, ni kitu ambacho kwa kweli kilimpiga sana kumpoteza mwanaye, lakini Mungu amekuwa mwema kwake na ameweza kumpata mtoto huyo sasa hivi wa kiume pia ambaye anaitwa Taj. Mastaa mbalimbali wamecomment hapa, mastaa karibu wote wa Uganda nimeona hapa wametupia comment zao, wakina Winnie Nwagi, kina Pallaso, kina Sheebah, Vin Vika, Spice Diana, Apasi, Zari the Boss Lady nimemwona pia Mheshimiwa Jokate Mwegelo pia amempongeza, Salam amempongeza, na watu wengi kweli wamempongeza Juliana Kanyomozi ambaye hatimaye amekuwa mama kwa mara nyingine tena. Hongera kwake Juliana.